Na kusalimu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Na nikiwa eneo la maombi, nataka nikukumbushe jambo moja. Kumbuka wiki moja imepita, nilirusha video nikatoa mwezi mmoja, nikasema ndani ya mwezi mmoja Tanzania hapata kuwa tena na utekaji, na ndani ya mwezi mmoja hawa wanaoteka watu watakuwa wamejulikana, ama hiyo roho itatokemea kabisa na haitaonekana tena. Sasa kumbuka, bado wiki tatu, wiki moja imepita. Nilikwambia pamoja kwamba tuna wafalme, tuna marais, lakini yuko mfalme wa wafalme, yuko kiongozi wa viongozi, yuko muumbaji, yuko mwenye dunia. Sisi ni mawakala, lakini yuko mwenye dunia, yuko Mungu mbinguni, yuko mwenye watu. Tunaweza tukafanya tunavyotaka, tunaweza kumuua tunataka kumuua, tunaweza kumuacha tunataka kumuacha, lakini tujue watu sio mali yetu. Yuko Baba wa milele, yuko Baba wa yatima, yuko mume wa wajane, yuko Mungu anayeangalia hizi damu. Mungu aliyemwambia Kaini, umemuua ndugu yako, damu yake inalia kwenye ardhi. Wachungaji mnisikilize, msipojitokeza kukemea hili jambo na kuonyesha kwamba halikubaliki, nyie mnaisha tu mambo mengine, damu italia kwenye ardhi, na damu haina dini. Damu itadai damu, damu itadai damu. Tusizani tuko salama wakati ardhi ya Tanzania inaendelea kupokea damu. Tusizani tuko salama. Biblia imesema kwa kuwa hukuikataa damu, hukuyakataa mambo ya damu, basi mambo ya damu yatakuandama. Nami niseme ya kwamba wanadamu inaonekana wameshindwa kuidhibiti damu, lakini yuko aliyewafanya wanadamu, yuko mwenye wanadamu, yuko Mungu aliyetuumba, anayetaka kila mtu aishi ampendeze yeye, na anasema ikiwa mtu atanipendeza hata miaka yake nitaizidisha. Nami niseme siku ya leo, mwezi mmoja umebaki, siku chache sana. Mwezi mmoja umebaki, muda mfupi sana, wiki tatu zimebaki. Tanzania itajua kwamba yuko Mungu. Tanzania itaelewa kwamba watu hawa si watu wa fulani, hawa ni watu wa Bwana. Mungu atashuka kuitetea Tanzania. Kuna jambo litafanyika ndani ya wiki tatu zilizobaki, jambo la kiungu. Taifa la Tanzania iwe huru, watu wa Mungu watakuwa hawauawi tena. Ili genge inaua watu hata sasa ni kitendawili, halijulikani la wapi, ni la nani, wanaitwa watu wasiojulikana. Lakini mimi nasema Mungu anawajua, Mungu anawajua, Mungu wa mbinguni anawajua. Wiki tatu mbele Tanzania itawajua pia. Usisahau hii video, maana utaitafuta baada ya wiki tatu mbele, kwa sababu utakumbuka maneno haya. Mimi ni mtu mdogo sana, ila ni mtu mkubwa sana. Sauti yangu itasikika tu, hata kama si roho wa kesho, itasikika tu, na hivi itakumbukwa wakati Mungu ameshuka kufanya jambo, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Mungu ibariki Tanzania. Mungu ikomboe Tanzania. Mungu inue Tanzania. Mungu mbariki rais. Mungu bariki serikali. Mungu bariki watu wako wote. Mungu bariki wa Tanzania. Katika jina la Yesu aliye hai, uwe huru. Amen.